Chombo cha habari kinaitwa CTN. Nimepewa stori ya mkurugenzi wa chombo hicho. Siku moja alienda kwenye tukio la kimichezo, alipofika akasikia sauti yenye mamlaka, same time ina mbwembwe pamoja na vionjo. Mkurugenzi wa CTN akawa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni nani mwenye sauti hiyo. Alikuwa ni MC wa shughuli hiyo, rafiki yangu Ephrahim Kibonde. Wakakutana, mipango ikafanyika, Kibonde akaanza kazi CTN. Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo aliingia kwenye vyombo vya habari. Kabla ya hapo alikuwa anaonyesha umahiri wake kwenye michezo kwa kucheza, lakini pia kwenye shughuli mbalimbali kwa MC. Akiwa CTN, jina lake Ephrahim Kibonde lilikuwa kwa haraka sana kwa sababu ya umahiri alionao. Nakumbuka maneno ya aliyekuwa mfanyakazi mwenzie ndugu Salim Kikeke ambaye sasa anafanya kazi BBC. Nilimsikia akisema ya kwamba Kibonde ni mtu ambaye haogopi kabisa kujaribu kitu kipya. Miaka ya 99 kulianzishwa kituo kinaitwa Clouds FM, na Kibonde katika ujeuri wake wa kutaka kuthubutu kuanzisha kitu kipya alimpigia aliyekuwa general manager wa Clouds FM wakati ule, kaka yetu Ruge Mutahaba, Mwenyezi Mungu amrehemu, tumemlaza wiki moja hivi iliyopita. Kibonde alimwambia Ruge, tuna idea yetu ya kutaka kufanya kipindi cha michezo. Ruge akapenda jambo hilo na akamwambia Kibonde, njoo moja kwa moja ofisini kwetu, jengo la Kitega Uchumi, ambapo Clouds ndio ilikuwa na ofisi pamoja na studio zake.